Uongozi, tulitoa vigezo kadha wa kadha ambazo tunastahili kuzingatia tunapokuwa viongozi ama katika uongozi wowote ule. Tukaona ya kwamba Mungu ni mzuri kwa sababu ametusaidia ndiposa tuweze kufanya kazi yake jinsi inavyostahili, na tukaona mifano mizuri ambayo Bwana ametupatia katika Biblia katika hali ya kuongoza shughuli zake katika huduma yetu kwa kazi yake. Leo ninataka tuzungumzie viongozi ambao walienda kinyume na mapenzi ya Mungu katika Biblia, ndio tufananishe ya kwamba sisi wenyewe tunapokuwa viongozi, je, kuna uwezekano sisi tufanye mifano yenye tumeandikiwa katika Biblia? Kwanza tukijua ya kwamba tumeonywa ya kwamba tusifuate mifano mibaya ambayo iko katika Biblia, kwa sababu tunaambiwa ya kwamba mambo yote ambayo yameandikwa katika Biblia yameandikwa kusudi tuweze kujifunza kutokana nayo. Jana tukaona jinsi Musa alivyokuwa kiongozi mwema, kiongozi mnyenyekevu, kiongozi ambaye alikuwa so humble kiasi kwamba Mungu alimpenda kwa sababu kule kujitolea kwake kumfanyia Mungu kazi kadiri ya mapenzi yake kulifanya wakawa na urafiki na Mungu kiasi kwamba wanapishana. Sijui kama sisi tumekuwa na uhusiano kama huo kusudi tuweze kupishana na Mungu wakati tunapojadiliana kufanya jambo. Naomba msamaha kwa sababu nasikia baridi ya huku imezidi mpaka inataka kufunga mabua, lakini tutavumilia kwa sababu neema imetutosha. Nataka tufungue kitabu cha Samueli wa kwanza mstari wa 13 na ningependa msomaji anisomee.
Naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu,
Yes. Samueli akamwambia Sauli ya kwamba umefanya upumbavu,
hukuishika amri ya Bwana
hukuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyekuamuru.
Mungu wako aliyekuamuru, kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako
Kama ungelifuata maagizo ya Mungu jinsi alivyokuagiza, angalifanya uongozi wako, ufalme wako udumu milele.
kuwa imara juu ya Israeli milele.
Yes. Lakini kwa sababu umeenda kinyume na mapenzi ya Bwana, Mungu amekukataa. He has rejected you, he has rejected your kingdom, na wewe sasa hautakuwa kiongozi. Ni kwa sababu gani? Tunaona ya kwamba Sauli aliambiwa aende auwe Waamaleki. Kwanza tunaona ya kwamba kutoka juu aliambiwa wakati wowote ule angoje amri ya Mungu siku 7 ndio aende kupigana vita na Waamaleki. Lakini wakati alipoambiwa hivyo, yeye akaona wakati Samueli hajakuja kwake na hajafanya chochote, akaenda akatoa kafara kusudi aweze kufanya nini? Kwenda kupigana vita. Sauli wakati anapokuja anamuuliza Sauli, Samueli anapokuja anamuuliza Sauli, ni nini hiki umefanya? Anamwambia, unajua niliona ya kwamba umedelay, nikaona ya kwamba kitambo delay nitakuwa nimevamiwa na Waamaleki. Nikafanya nini? Nikajitoa. Ndiposa Samueli akaambia Sauli ya kwamba umefanya nini? Umefanya upumbavu. Mara nyingine Samueli akaambia Sauli ya kwamba Mungu amesema wakati unapoenda kupigana na Waamaleki, upigane na wao, uue everything jenye kiko hai na usichukue chochote. Sauli na kichwa chake akaenda akaua Waamaleki, lakini akawacha mfalme wa Waamaleki alikuwa anaitwa Agag, akamlete nyumbani. Zaidi ya hapo akachukua wale wanyama wanono akalete nyumbani, eti akuje kumtolea Mungu kafara, mpaka Mungu Anamuuliza hivi katika Samueli wa kwanza 15:9. Hebu nisomee. Inasemaje?
Sauli akawapiga Waamaleki
Sauli akawapiga Waamaleki.
toka Havila aendapo Shuri, unaokabili Misri.
Yes. Songa verse 8.
Verse 8, akamkamata Agagi mfalme wa Waamaleki yu hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga.
Akamkamata Agagi. Yes. Yeah.
Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana kondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kumwangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa.
Yeah. Yes. Hebu imagine Mungu amekuambia ya kwamba ukienda ufanye A, B, C, D. Na wewe na uchuachi wako unaenda kufanya mambo yako. Sauli ameambiwa auwe Waamaleki wote, aidha awe ni mfalme, awe ni mwanaume, awe ni mtoto, awe ni mwanamke, awe ni kasichana kadogo, iwe ni kondoo, iwe ni chochote kile, aharibu everything. Lakini Sauli anaamua kuangalia, kuhurumia wengine. Akaangalia akaona huyu Agagi pengine anaonekana mtanashati, akaona wacha amuweke hapa, hata sijui alikuwa anaenda kufanyia nini. Akachukua kondoo na ng'ombe na ngamia na hizo vitu zingine, mpaka anaambia Sauli, yani Samueli, ya kwamba niliona hii tunaenda kutolea Mungu kafara. Surely, ni mara ngapi katika kanisa unajua ya kwamba kanuni inasema ni nini unastahili kufanya kama kiongozi wa Adventist men, kama elder, kama pastor, kama Dorcas, everybody katika kile cheo umepatiwa. Mungu ameweka utaratibu wa hiyo kazi yake kufanywa, na wewe na uchuachi wako unaenda kufanya mambo yako. Hebu jiulize ya kwamba katika ile kazi yenye umepatiwa kanisani ni nini umeambiwa ufanye, na wewe unaleta ujuzi wako pale. Labda uko na degree katika masomo fulani, unaleta degree yako kuja kufanya uongozi wa Bwana katika kanisa. Labda umepopea katika ujuzi wa namna fulani, Mungu amesema ufanye hili na hili, na wewe unaleta yako. Sometimes it is very boring ya kwamba katika kufanya kazi kwetu tunafanya kazi tukidhania tunamfanyia Mungu kazi, lakini itakuwa maajabu sana kustukia ya kwamba haumfanyii Mungu kazi. Hata tunapoangalia mfano wa Saul huyu katika Agano Jipya, yeye wakati alipokuwa akitesa kanisa alikuwa anajua ya kwamba yeye anafanyia Mungu kazi. Hadi siku moja wakati walipokutana na Yesu, Yesu akamuuliza Sauli, mbona wanitesa? That's when Saul discovered ya kwamba kazi yenye alikuwa anafanya haikuwa ya Mungu. Mpaka kitu kinanifurahisha na Sauli huyu, yeye alinyenyekea akauliza, wewe ni nani wewe Bwana ninaye kuudhi? Lakini wengine wetu siku hizi unakuta mtu amemea pembe kiasi kwamba hakuna chochote chenye unasi. Kwanza wale watu wenye wamekolea kanisani, wenye walizaliwa baba zao walikuwa ni wazee wa kanisa, wazazi wao walikuwa mapastors, wazazi wao walikuwa elders, wazazi wao walikuwa everything kwa church, ama wao ndio pillars katika kanisa. Unakuta mtu anasema ya kwamba hakuna kitu unanifundisha. Mimi nimekuwa kwa hii kanisa miaka 50. Mimi najua A, B, C, D. Hata kuna siku moja nimeenda kwingine kujitafutia riziki. Mama mwingine ambaye ni pillar ya kanisa akanipatia kazi nikamfanyia, lakini kitambo nimalize hiyo kazi akanikula mshahara wote. Kumuuliza ananiambia, we kijana, uliniona nikisurura kwa maboma za watu nikitafuta kazi? Mimi mtu mwenye niko na madaktari, niko na malecturers, niko na walimu, na yeye ni pillar wa kanisa.
bila wa kanisa, na anakwambia usipochunga utapata chenye ulikuja kutafuta kwangu. Seriously. Ni mara ngapi katika kanisa wewe kiongozi umekuwa ni tatizo kwa kazi ya Mungu kufanyika? Wengine akiona ameingiliwa sana anajitoa. Unafikiria kujitoa kwako kutazuia kazi ya Bwana isiendelee? Kwanza si ajabu huenda ikawa wewe ndio unazuia kazi ya Bwana isifanyike. Na ukitoka ndani ya kanisa, kazi ya Bwana itaendelea hata ushangae, kwani mimi kumbe ndio nilikuwa kizuizi. Hebu soma mstari wa 13. Soma mstari wa 9.
Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai.
Yeah.
Na katika kondoo walio wazuri.
Sawa, hiyo ulisoma. Soma 13.
13. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana.
Yes. Yes, umemaliza hiyo? Hebu imagine ya kwamba Saul sasa ameona Samueli akikuja. Mpaka anampongeza, anamwambia ubarikiwe. Kazi yenye Bwana alinipatia nifanye, nimefanya nini? Nimefanya. Bila kujua ya kwamba kusudi la Samueli kuja kwake ni kuja kumuuliza ni nini amefanya hiki, kwa sababu Samueli anapoongea hapo verse 14 anamuuliza ni nini hiki? Sawa, umefanya kazi nzuri, lakini hii sauti ya kondoo ninayosikia masikioni mwangu ni ya nini? Hebu soma verse 14.
Nasema Samueli akasema, maana yake nini?
Yes. Yeah. Maana yake ni nini hiyo unaniambia ya kwamba nibarikiwe? Eti sawa umefanya kazi ya Mungu. Ni nini hii? Endelea.
Basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu
Hichi kilio cha kondoo ninachosikia masikioni mwangu ni cha nini?
na huu mlio wa ng'ombe ni.
Huu mlio wa ng'ombe ninaosikia ni wa nini?
Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Amaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri,
Yeah. Yeah. Uh-huh. Yeah. Kwa sababu gani?
ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako.
Endelea. Yeah. Hebu angalia, hebu sikiza ujinga watu wanasema. Sauli badala accept responsibility ya kwamba amefanya upumbavu mbele ya Bwana, tena anaanza kusingizia ya kwamba hawa wenye umesikia sasa, hao kondoo na ng'ombe ni wenye watu walibakisha wakiwa hai kusudi wawalete wakuje kufanyia, yani kutolea Mungu kafara. Seriously? Sasa hao watu wewe ndio ulikuwa kiongozi wao. Mbona ungewaambia Mungu alisema ya kwamba tusibakishe chochote? Ni kana kwamba vyenye tunafanyaga kanisani, unakuta ya kwamba kiongozi elder anafanya jambo fulani, badala akubali, anasema unajua hii kazi ilikuwa supposed kufanywa na deacon. Ilihali wewe kama elder ndio unapanga hao madikoni. Alafu unaanza kusema ya kwamba unajua hii kazi, ukiangalia hata hii uchafu yenye iko hapo unajua ni deacon. Wewe kama kiongozi uliona hiyo uchafu, uliuliza deacon wako ya kwamba mbona hii uchafu iko hapa? Maajabu ni ya kwamba tutafanya hii kazi. Hata si ajabu kuta nimesimama hapa nikifikiria nahubiria watu wa Mungu waende mbinguni. Sawa, wataenda mbinguni, mimi nibaki kuhesabiwa kupotea. Chunga sana wakati Mungu amesema ya kwamba jambo fulani ndio linastahili kufanywa. Be careful to obey every instruction, to begin to every detail. Ujue ya kwamba wakati wowote unapofanya kazi, ufanye kazi kulingana na vyenye Mungu ametoa maagizo. Mtu mwingine tunapata hapa ni David. David anajaribu kwenda kuchukua sanduku la agano akijua ya kwamba yeye ndiye atafanya nini, atatimiza. Ni nini kinatendeka? Hebu soma 13:10 First Chronicles.
Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye akampiga kwa sababu Alinyosha sanduku mkono wake, Alinyoshea sanduku mkono wake, hata akafa pale pale mbele za Mungu.
Yeah. Yeah. Alinyoshea. Yes. Wakati lile sanduku la agano lilipokuwa linarudishwa Jerusalem, mtu anaitwa Uza, wakati wameweka juu ya punda wakiendelea kufukuza punda itembee, Uza, yani ile punda ikachikua. Wakati ilichikua, Uza akaangalia akaona, ho, sanduku la agano litafanya nini? Litaanguka. Wacha anyoroshe mkono wake afanye nini? Aende kusaidia. He was struck dead. Kazi ya Mungu, especially viongozi wengi siku hizi tunachukulia ya kwamba tunaweza saidia Mungu kazi. Ole wako. Mungu asaidiwi kazi. Mungu asaidiwi kazi, na usione kazi yoyote ambayo unaangalia hiyo tu kanisani unaona ya kwamba wacha nisaidie hapa, na ukiwa na wazo hilo ya kwamba eti unataka kusaidia, Mungu asaidiwi kazi. Hata kanisa jinsi mnavyoliona saa hii ya kwamba ni kama linaenda kuangamia, linaenda kuanguka, usifikirie kanisa la Bwana litaanguka. Hata mnenaji pastor ametoka hapa amesema ya kwamba wakati wowote unapokuwa kanisani usifikirie kanisa litaanguka kwa sababu eti usipofanya kazi. Mungu wako na malaika wake na atawatuma wafanye kazi, na Mungu atafanya kazi na nguvu zake, kwa sababu yeye ni muweza yote. Usifikirie ya kwamba wakati unapokuwa kanisani eti wewe sasa ndio umetuma. Hata ukitoa zote kanisani, ufikirie ya kwamba sasa hii kazi, wacha nisaidie kazi ya Mungu isianguke. That is rubbish. And I'm sorry kutumia maneno kama hayo. I'm very sorry. Ya kwamba wakati wowote ule unapofanya kazi, kuna masharti na maagizo yenye tunastahili kutumia kusudi tufanye nini? Tuweze kufanya kazi ya Mungu. Tumeagizwa tufanye, sio kusaidia. For your information, tunapoendelea katika hii huduma ya Bwana, Mungu amekuambia uende ufanye 1 2. Just obey the instructions. Lakini kusema ya kwamba mimi unajua nisipofanya hivi ama nikifanya hivi, no. Usilete masharti yako pale, usilete mambo yako pale. We enda pale, umeambiwa ya kwamba utoe goli ya makambi, toa goli ya makambi. Umeambiwa ukuje kufagia kiwanja, kuja fagia kiwanja. Lakini ukiweka wazo ya kwamba unasaidia kazi ya Mungu, umejidanganya. Umejidanganya na utapata chako. Huyu Uza hakuwa na intention mbaya, lakini alifikiria ya kwamba kazi ya Mungu inaweza anguka bila yeye kunyosha mkono. Ndiposa wakati alinyosha mkono aende kuzuia ile punda yenye ilikuwa imebeba sanduku la agano, akagongwa. Na wewe wakati wowote unapoangalia kazi ya Mungu, ambia Mungu, Mungu, ni ushauri gani unataka? Ni shauri ni jinsi gani unavyotaka nifanye kazi yako? Lakini usiende pale na ujuzi wako na hekima yako, alafu uanze kusema ya kwamba unajua niliangalia nikaona ya kwamba nisipotoa kazi ya Mungu itaumia. Ni vyenye viongozi wengine tumekatalia wakati, hata wakati kiongozi anapotolewa kuwa elder mwaka huu, mwaka ujao anakuwa stress kwa kanisa, anapinga yule kiongozi mwenye amewekwa pale, akisema ya kwamba huyu I will make sure ya kwamba hii kazi hataifanya na amani. Unakuta ya kwamba kama ni kiongozi wa mama anasema ya kwamba mimi nilikuwa najua kuorganize wa mama, sasa huyu nitaona vyenye, mpaka anaenda kuchochea wamama wengine waenda against yule mama mwenye amewekwa katika uongozi. Badala ampatie ushauri jinsi alivyokuwa akifanya ndio akafanikiwa, yeye ndio anakuwa sasa wa kumlima. Mpaka wengine wanahapa ya kwamba tutaona jinsi atakavyofanya kazi. Na hata maelda wengine, saa hiyo elder anapata safari. Kuna kanisa moja ambayo kiongozi alitolewa, ni elder akatolewa mwaka huo. Sasa wakati wowote anapoambiwa afanye kazi, anatoa sababu ya kwamba ninaenda Masaini kulima, nitafutie watoto fees, sitakuwa. Na watoto anaenda kutafutia fees ni watoto wenye analipia shilingi 3,000 kwa tamu.
Saa hii jinsi alivyorudishwa katika kile kiti, fisi haiendi kutafutwa. Seriously. Wakati unapokuwa uongozini, fisi inapatikana. Wakati hauko kwa uongozi, fisi inakosa. Mimi ambaye niko hapa mbele yenu, niliwaambia juzi ya kwamba niliwacha shemeji yangu akizikwa kwa sababu ni kazi ya Mungu nakuja kufanya. Na kuwa kwangu pale siwezi zuia yule mama ama siwezi tuma yule mama azikwe vizuri. Saa hii ningestahili kuwa nyumbani nitayarishe vyenye watoto wangu wawili wataenda university, kwa sababu sina fee. Lakini nimeamua nikuje nifanyie Mungu kazi kwa sababu God is given the priority. Sio eti ufanye sasa nikikaa pale niseme ya kwamba ninatafuta fees. Hiyo fees ni mimi najipatia ama ni Mungu ananipatia fees? Ninaweza kuwa pale nyumbani au watoto wasiende. Na ninaweza kuja vyenye nimekuja hapa, Mungu awatende muujiza watoto wangu waende university. Kitu chenye tunaambiwa ni ya kwamba wakati wowote ule, let's do leadership the right way yenye Mungu ametupatia. Na utakapofanya hivyo, baraka na neema zitakuandama maisha yako yote. Tunaambiwa wakati utakapojitoa kufanyia Mungu kazi vyenye amekuambia, Mungu atajitoa hata yeye kukufanyia kazi yako. Wakati mmekaa hapa, si ni kazi mmewacha nyumbani? Na mngefanya vizuri sana, hata vile tulihimiza hapa on Saturday ya kwamba tuwache kazi zetu zote, tukuje tufanye kazi yenye Mungu ametuambia. This is just once in a year. Na tutaona vyenye Mungu ata, provided we do it faithfully. Tusikuje hapa ya kwamba eti unajua niliona nisipoenda makambi, makambi haitafanikiwa. No. Tukuje hapa kwa sababu Mungu ametuambia ya kwamba kila mwaka kwa siku 7 mkuje mahali penye Mungu atafanya nini? Ata identify. Mkae hapo mumwabudu na mumtukuze. Lakini unapoamua ya kwamba eti unaenda makambi kwa sababu is a routine, is a normality, afadhali hata uende pale, kwa sababu utakuja hapo uchukue laana kama uko na mawazo kama hayo. Kuja hapa because you know who you are worshiping. Ingia ufanye chenye unastahili kufanya kulingana na vyenye Mungu ametoa maagizo yake. Lakini wakati utakapokuja hapa ufanye mambo yako, ule wako, utakuja hapa uchukue laana. Nisomee kitabu cha Chronicles 15 verse 28.
First Chronicles 15 mstari wa 28 nasema, ndivyo Israeli wote walivyolipandisha sanduku la agano la Bwana kwa shangwe na kwa sauti ya tarumbeta na kwa baragumu na kwa matoazi, wakipiga sauti kuu kwa vinanda na vinubi.
Yes. Yes. Yeah. Yeah. Sasa hapa imefika sasa Daudi mwenyewe wakati aliona Uza amekufa, aliogopa. Ile sanduku la agano alikuwa anataka alipeleke kwake. Lakini wakati alipoona Uza amekufa kwa sababu ya kunyosha mkono wake, aliamua lile sanduku lisiende kwake. Akaenda kuuliza Mungu ushauri. Mungu akasema ya kwamba ile sanduku litaenda kwa nyumba ya Obed-Edom, iende kukaa huko. Na ni kwa sababu gani? Mtu unastahili usome Mungu anataka nini kutoka kwa maisha yako. Hebu rudi kwa hiyo mstari wa 13. Hiyo Chronicles 13:15. Yaani 15:13. Inasemaje?
Kwa sababu ninyi hamkulichukua safari ya kwanza, Bwana Mungu wetu
Yeah.
alitufurukia, kwa maana hakumtafuta sawasawa na sheria.
Yes. Kitu chenye kinatuma tunaumia katika kazi kufanyia Mungu kazi ni wakati atuulizi ushauri Mungu anataka nini katika Kazi yetu wakati tunapomfanyia kazi. Huduma yetu kwa Mungu, enda kaa chini, omba Mungu, muulize, Bwana, unataka nifanye hii kazi kivipi? Usiende kwa pupa, usiende na ujuaji, bali uliza ushauri, ndiposa ufanye kazi ya Mungu sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kama kuna swali ama nyongeza, mtu asimame tafadhali, kwa muhtasari tu, na ifanyike katika kazi zetu zote. Hivyo tu, hakuna kitu kingine. Na kama una tashwishi na ile kazi yenye unafanya, enda chini ya magoti, ambia Mungu, nipatie njia mwafaka, kwa sababu tusifanye kazi tukifikiria tunafanyia Mungu kazi, kumbe ni laana tunaendelea kujitwika katika maisha yetu. Na ni afadhali usimfanyie kazi kuliko kumfanyia kazi na upate laana. Hapa tulikuwa kichwa kilikuwa ya kwamba kazi ya Mungu tunapoifanya tunaifanya aje? Wrong leadership inaleta laana katika manyumba zetu. Hiyo ndio kitu tunastahili kuchunga. Wakati wowote ule unapofanya kazi, wewe kiongozi jiulize, hii kazi ninavyoifanya, je, ninaifanya God's way? Swali kama hilo likiingia ndani yako litakuwa sawa. Na swali lingine, jiulize, surely ni nini Mungu aliona kwangu mimi akanipatia huu uongozi? Ukijiangalia unajiona ya kwamba wewe kabisa hauna quality, you don't qualify kufanyia Mungu kazi ama kupatiwa cheo fulani, lakini kwa sababu ya Mungu amekuteua akakuweka pale, jiulize ni nini hiki Mungu ameona. Wakati wazo kama hilo litaingia ndani ya mawazo yako, sasa hapo utajua ya kwamba hakika unafanyia Mungu kazi. Lakini ukiona ya kwamba unajua nisipofanya hii kazi, hii kazi haitaendelea, hapo sasa ujue ya kwamba wewe na Mungu mliwachanwa. Mliwachanwa kitambo. Wewe rudi kwa njia uulize Mungu ni nini unastahili kufanya. Kama hakuna swali, kama hakuna nyongeza, Pastor huna hata. Baba, katika jina la Kristo, sifa na utukufu ni zako. Asante Bwana kwa sababu ulituchagua kila mmoja kutoka sehemu mbalimbali ukatuweka hapa kusudi tuweze kufanya kazi yako. Lakini kwa njia moja ama nyingine Bwana, tumejikuta tukifanya kazi hii bila kufuata masharti yako. Tunaomba ya kwamba Bwana utupatie hekima na maarifa, tujue yaliyo mapenzi yako, tufanye kazi yako kulingana na matakwa yako, na zaidi ya yote Bwana utuelekeze, kwa sababu utatujaza na Roho wako Mtakatifu ili aendelee kutufundisha na kutuelekeza katika njia zifaazo. Ndiposa Bwana tusikuje kwako kuchukua laana, bali tuchukue baraka katika manyumba zetu na katika shughuli zetu zote. Bwana tunaomba ya kwamba uwe pamoja na sisi pale popote ambako Bwana umetupatia mamlaka ya kuongoza. Hebu Bwana utupatie hekima na maarifa, hata ikiwa ni nyumbani, hata ikiwa ni kazini, hata ikiwa ni hapa kanisani, Bwana tutende sawa sawa na mapenzi yako. Tunajua ya kwamba sisi peke yetu tukitegemea mawazo yetu na akili zetu hatutakuwa tumefanya jambo la busara, bali wakati tutakapokutumainia siku zote za maisha yetu katika uongozi wetu, utatuongoza Bwana na tutakufuata ili tutimize kazi yako kulingana na matakwa ya mbingu, kwa maana tumeomba katika jina tukufu lake Kristo aliye Bwana mwombezi wetu.